Ustaz Shafi alisema kwamba wanaomuongelea vibaya na Aisha pia si makafiri. Tuseme hapa kama vile kuna tanakudhi iko hivyo. Sasa yeye Ustaz Shafi hapa atuwekee ubainifu katika hilo, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanaliongelea utofauti, na hisi ni katika namna ya kuelewa. Sasa nimkaribishe katika hilo aweze kulibainisha kwa uzuri inshallah. Tafadhali.
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani al-la'inir rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Nafikiri Sheikh Ali, kuhusiana na hili suala ambalo kwamba ulioniuliza, ni watu wanafanya kusudi nafikiri kupotosha yale maneno. Katika halka ya kwanza tulizungumza ya kwamba kina Yasirul Habib wale wanaomtukana Saida Aisha wameandika vitabu vya kumchafua Saida Aisha na wafuasi wao, tulisema wale tunawakufurisha. Sasa suali linakuja, tumewakufurisha kwa sababu ya kumtukana Saida Aisha kwa sababu gani? Tulisema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema sibabu lmuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana Muislamu ni ufasik. Tuishie hapo, kwamba kumbe mtu kumtukana Muislamu sio nini?
Ukafiri.
Si ukafiri. Hakusema sibabu lmuslimi kufrun, fusuqun. Kwa hivyo mtu Saida Aisha ni Muislamu sio Muislamu? Kwa hivyo mtu akimtukana fasik.
Anakuwa
Kwa hivyo mtu kumshambulia Saida Aisha hawi kafiri, kwa sababu Mtume hakutoa hukumu hiyo. Hiyo ni hukumu watu wanaitoa mfukoni mwao kwa hawa zao, lakini si hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukumu ya Mtume ni mafasik. Sasa kwa nini wale tumewapa hukumu ya kufar kina Yasir Habib? Kwa sababu hawakuishia kumshambulia Saida Aisha peke yake, wale wamevuka wamkufurisha. Wasema Saida Aisha ni kafiri, Saida Hafsa ni kafiri, Saidina Umar ni kafiri, Abu Bakar ni kafiri, wa hakadha radhiallahu anhum. Kwa hivyo wale hatukuwakufurisha kwa sababu ya kuwashambulia hawa, bali wamejikufurisha kwa sababu ya kuwakufurisha hawa. Na nafikiri kuna hadithi ambayo kwamba ni wadhih maarufu kwa watu wote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mtu ambaye kwamba atakayemkufurisha Muislamu
Kafiri
mwenzake, basi ule ukafiri, ikiwa yule mtu alomkufurisha anastahiki ule ukafiri utaenda kwake, lakini ikiwa yule alomkufurisha hana ukafiri, ukafiri utafanya maana yake ndo atakuwa na kafiri.
tarudi
Sayyidina Umar ni kafiri? La, hapana. Sayyidina Umar, Abu Bakar ni kafiri? Hapana. Sayyidatuna Aisha ni kafiri? Hapana. Hafsa? Hapana. Radhiallahu anhum, alaysa kadhalik? Kwa hivyo ukafiri ule ambao kwamba waloutupa kwa wao kina Yasir Habib utarudi wapi?
Kwao.
Kwao. Kwa hivyo hatukuwakufurisha kwa kumtukana, tumewakufurisha kwa sababu gani? Kwa sababu ya hadithi. Bado tuko tunaogelea katika hadithi za Mtume tu, hatujatoka. Katika ile jalsa ya pili tulisema kwamba watu wanaowatukana kina Saida Aisha na masahaba hatuwakufurishi, isipokuwa mtu akimtukana Saida Aisha tutasema yeye nani? Ni fasik, isipokuwa akiwa na mukafiri nyingine. Labda hili neno mukafiri kuna baadhi ya watu wameshindwa kulielewa kwa sababu la Kiarabu, najua mtu anaweza asielewe. Mukafiri ni kitu chenye kukufurisha. Kwa hivyo wale kina Yasir Habib kumshambulia Saida Aisha peke yake halitoshi kuwatoa katika Uislamu. Mukafiri chenye kuwakufurisha kingine ambacho kama tulisema katika halka ya pili ndio hicho ambacho kama tumekieleza. Sasa watu hawakufika kwenye mukafiri nyingine, wameishia tu hapa. Watu wanaowashambulia Saida Aisha pia hatuwezi kuwakufurisha. Haya maneno mengine tuliyosema, isipokuwa wakiwa na mukafiri nyingine wameyakata kwa sababu hayapo katika maslahi yao. Angalia michezo siku hizi, hii mitandao inavyokuwa ghushi, watu wanavyoghushi, alafu ile ghushi watu wanaijengea hukumu juu ya ghushi nyingine, kisha wanakuhukumu kupitia ghushi ile. Yaani watu wameghushi kitu na wanajua wameghushi, alafu kisha ile ghushi mtu anajengea hukumu juu yake, alafu ajiita Muislamu. Man ghashana falaysa minna, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Kwa nini usinisikilize mpaka nikamilisha maneno?
Na Waislamu wa siku hizi ni watu ambao kwamba yuhibbuna alajala, alajalatu min ash-shaytan, shaitani amewapambia mambo. Kwa hivyo haraka haraka, sema huyu mtanaqid, sema huyu kadha, hawarejei katika klipu za asli. Lakini Sheikh Ali, hata sasa hivi hapa ukirejelea katika klipu ya asili ile ya pili, tulisema kwamba mtu kumshambulia Sayyida Aisha peke yake haitoshi kuwa ni kitu cha kumkufurisha, isipokuwa akiwa na mukafiri nyingine.
Nakuta
Hii akiwa na mukafiri nyingine ndio hoja tuliyotumia kwa kufurisha kina Yasir al-Habibi katika ile halka ya kwanza.
wale wengine
Sasa hapo kuna tanakub. Lakini shida ni watu wanafanya, alafu kisha tulisema na ile maneno pia wameyakata kwa sababu hayapo katika maslahi yao. Tulisema kama mtu kumtuhumu Sayyida Aisha ni ukafiri, wale masahaba waliomtuhumu Sayyida Aisha, Mtume aliwasilimisha upya au aliwapiga hadul qadhf peke yake? Hii hawajaitoa kwa sababu haipo katika maslahi yao. Na kwenye Sira Ibn Hisham ipo, kina Hassan bin Thabit, kina Hamna bintu Jahshi, masahaba hao radhiallahu anhu walimtuhumu Sayyida Aisha. Mtume aliwafanya nini?
adhibu tu.
Aliwapiga hadul qadhf. Sasa ikiwa hao wengine wanamtuhumu mnawakufurisha, yani ikiwa kumtuhumu Sayyida Aisha ni ukafiri, hukumu hii kwa nini inabaki kwa hao wengine tu? Kwa nini haiendi kwa wale masahaba? Na hukumu hii anaijua Mtume au mnaijua nyinyi tu? Kama alikuwa anaijua Mtume, kwa nini hakuwatabikisha wala akawakufurisha? Kwa nini aliwapiga hadul qadhf?
Tuseme Ustaz Shafi, katika kitu kingine ambacho watu hawajui ni kule kuonyesha ugumu wa kumkufurisha mtu, kwamba ni kitu kizito.
Ni kitu kizito, nafikiri tulieleza katika halqa iliyopita.
Ndio ilikuwa nukta hiyo kwamba kumkufurisha mtu si jambo rahisi, na hata ikipatikana sababu, yani wanasema kwamba itakapopatikana asilimia 95 ikapatikana sababu moja ambayo inaweza ikamtoa katika ukafiri, basi usimkufuru.
Naam. Ndio. Si jambo rahisi hivyo wanavyofikiria watu. Hizi asilimia 95 piga chini, tumia hizi 5.
Chini, tumia hiyo
Lakini si jambo rahisi kugawagawa ukafiri tu kama chocolate.
kama watu wanavyofanya, anaamka ana
Usigawe gawa ukafiri kwa Waislamu kama chocolate, hapana. Yaani umelala umeamka yule kafiri. Dini hii si yako.
tuseme ni kitu kigumu.
Hii dini si yako, dini ni ya Allah. Wewe unaotoa huku kumejaa. Wewe unayetoa Waislamu katika Uislamu, dini nani alokuambia kwamba imejaa?
Tuseme Ustaz Shafi, hawa jamaa, kwa sababu wao kukufurisha ni jambo rahisi na kufanya hivi. Sasa nahisi wao labda kwenye hilo si shida, na ndio maana hata wana
Sasa nafikiri kwa mfano hata mathalan tuachilie mbali ile ghushi walioifanya, alafu kisha wakaelewa uelewa mbaya kupitia ile ghushi yao walioitengeneza, tufanye hili halipo. Yaani kuna siku msalafi au mwahabi atakuelewa ya kwamba Shia sio kafiri. Yaani wewe niambie, iko siku hiyo? Hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mustahil.
Haiwezekani kabisa.
Ushaona? Kwa hivyo, na ndio maana huwa tunasema katika halka zetu tunazungumza na uqala, lakini watu waliowekwa akili zao kwenye chupa, waliofremiwa namna ya kufikiri, hatuna namna ya kuwafahamisha.
No,
Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Qur'an alisema kwamba hawa hawana namna ya kufanya, sisi tunaweza.
kuwabadilisha tuseme
Kwa hivyo sasa vijana wanatumika, vijana wanafanya wanatumika. Mathalan kitu ambacho kwamba watu wakifahamu kwanza kabla sijakuja upande wa pili, hiyo nukta nilikuwa nataka kuisema, kitu wasichokifahamu watu kwamba sisi tuna manhaji yetu katika kuradi. Si kila mtu tuna mradi. Hii kitu watu hawakijui. Mtu akiwa ni mtu ana athari katika jamii, ikiwa ni mtu ana grupu la watu wanaomfuata, akiongea jambo la upotoshaji, huwa sisi ni wepesi sana kufanya nini? Kumrukia. Tuna mradi hapo hapo, tunaweza kutoa hata klipu 5 6 kufanya kumradi. Kwa sababu gani?
Ana
Kwa sababu yule mtu ana athari, neno lake ikiwa la upotoshaji linaenda katika jamii kubwa. Kwa hivyo ndio maana sisi kuna baadhi ya watu wakipotosha,
Una habari nayo.
kuna baadhi ya watu wakipotosha wenye mrengo kama wenye athari katika jamii huwa hatuwaachi. La kwanza. Lakini kuna watu sampuli ya pili ambao kwamba ni amwat, yani wako duniani kama hawako, ni maiti wako huko, hakuna mtu anayewafahamu, labda anajulikana na familia yake na majirani zake wawili watatu. Naye anainuka asubuhi, anaunda kaji channel, anajiita labda Abu Taulo au Abu Nyanya au Abu Hoho.
Anapenda kutumia majina hayo.
Ehe. Sasa mtu anaamka asubuhi anajiita Abu Taulo, anaunda kachaneli kake ka YouTube, yuko Mbwinde huko, hakuna mtu anayemjua. Naye sasa anataka dunia imtambue, anataka kuja mjini, afanye nini? Radi ya Abu Taulo, radi ngumu ya Abu Taulo kwa Shafi Basalim, kwa sababu ajua Shafi Basalim kuna watu wanafanya wanamfuatilia. Kwa hivyo mimi Abu Taulo nikijinasibisha kwamba namkosoa nani? Shafi Basalim, watu watasema huyu anamkosoa Shafi Basalim nani? Sasa alafu Shafi Basalim akija kuniradi, sasa ndo itakuwa tayari kashamleta wapi? Mjini. Ndio ujue kwamba hawa watu haya ndio malengo yao, huwa wanatafuta namba yangu kabisa, alafu wananitumia link ya vile vijiklipu vyao. Sikilize, maana yake ni radi basi. Wewe ikiwa ni mtu anataka kutoa elimu, kwa nini ni radi basi, na hii ni radi. Ushaona? Ni mfano wenyewe huwa unasema bakhili huwa mara nyingine za kumtuma mtoto wake nyama buchani. Lakini mtoto anaenda buchani kununua nyama. Yeye hataki kuwanunulia nyama watu nyumbani kwake, hataki kuwanunulia mchicha. Anakaa anaomba Mungu, ya Rabbi akute kule bucha imefungwa. Ya Rabbi akienda kule akute bucha imefungwa. Amemtuma nyama lakini anaomba bucha ifungwe. Akienda kule akirudi bucha imefungwa. Ah, bucha imefungwa. Do. Kuna genge pale mchicha haupo. Upo. Basi nenda kanunue mchicha tu. Ndicho alichokuwa anakitaka. Kwa hivyo mtu akufanya radi, ile radi si lengo la kuelimisha watu. Afanya radi ili afanye nini? Aradiwe na Shafi Basalim. Akisharadiwa na Shafi Basalim ili afanye nini? Aingizwe mjini. Sasa ikiwa Shafi Basalim amempuuza, kwa sababu akhi, nafikiri mwenyewe utakuwa shahidi, kazi zetu za kielimu ni nyingi. Wachilia durusi za mitandaoni. Nafikiri kila mara ukinikuta utanikuta na vitabu naandika hapa. Kuna vitabu tunavyoandika, tuna vitabu tunahakiki, tuna kazi tele za kielimu. Hivi kweli unaona tutaitendea haki elimu? Tuache vitabu vya elimu ambavyo kwamba ndio athari kubwa itakayobaki kunufaisha jamii, tuanze kushughulika na kila mtu anayeturushia mawe sisi. Sio wanasema lau kullu kalbin awa alqamtahu hajaran la asbaha alhajaru la asbaha as-sakhru mithqalan bidinari, si ndio? Mshairi anasema hivyo. Lau kila mbwa ambaye kwamba atakayebweka utamrushia nini? Mawe, basi ingekuwa jiwe dogo litanunuliwa kwa dinari, yani mawe ingekuwa ina thamani. Kwa hivyo sisi kuna baadhi ya watu ambao kwamba hawana athari yote katika jamii na hawana elimu wala maarifa, wao wataka shuhura peke yake. Huwa tunawaacha wafe kifo cha kawaida, kwa sababu wenyewe wanasema albatilu yamutu bimauti dhikrihi, batili inakufa kwa kuacha kuitaja, ukiitaja ndio unaihuisha. Kwa hivyo vijana wanatumika ili kututoa. Unajua Sheikh Ali, uhalisia ulivyo ni kwamba hizi durusi tunazoziendesha hapa kubainisha uovu wa manhaji ya kikundi bandia hiki cha kisalaf, joto lake shekhe sio la kawaida. Hizi durusi shekhe zinawatia tumbo joto, hawalali jamaa, ni upupu shekhe. Kwa hivyo sasa watafuta vijana kututoa katika reli ili tushughulike nao, kwa sababu mara nyingi kwa siku unaweza kutumia mathalan vijiklipu vitatu vinne vijana. Sasa ikiwa mathalan mimi ni mwehu mathalan kama wao, nikaacha kazi za kielimu nikaanza kuvisikiliza, kwa sababu huwa hata muda wa kuvisikiliza sina, nikaanza kuvisikiliza, kuna muda nitapata wa kutwalii, kuna muda nitapata wa kuandika, kuna muda nitapata wa kuhariri. Kwa hivyo itakuwa nashughulika na wao. Sasa itakuwa nimetoka kufanya, yani nimetoka kwenye ajenda zetu, nimeingia kutumikia ajenda za watu. Na hizo ni katika mbinu ambazo kwamba watu wanazitumia kuwatoa watu katika ajenda zao, uanze kutumikia ajenda zao. Maana yeye ataka kumradi, umradi. Kwa hivyo ukimradi, maana yake wewe utakuwa tayari umeitimiza ile ajenda yake, umekuwa ni sehemu katika kutimiza nini mikakati yake. Sisi hatuwezi kuwa namna hiyo.
Ndio ile kama yukhatibuni safihu bikulli qubhi.
Faakrahu an akuna lahu mujiba. Kwa hivyo hizi ni propaganda wanazoziunda, kisha wanajenga ushindi hewa kupitia hizo propaganda.
Tuseme Ustaz Shafi,
Umeona ameshindwa kuzijibu hizi hoja zetu.
Tuseme Ustaz Shafi, kitu ambacho nilichogundua kwamba kweli hakuna salafi asiyeamini Shia ni kafiri.
Na hata ufanye nini?
Hata ufanyaje, ukaongea ukapiga nani hilo wao na
Kwa hivyo eti wewe eti sasa hivi uache shughuli zako uanze kuwaradi hawa wanasema mashia ni makafiri.
ni ngumu.
Shekhe, wewe njoo ubainishe tu, sisi kazi yetu ni bayani. Lakini uelewa wa mtu ambaye kwamba atakaelewa kinyume na sisi tulisema mimi sio masul wa yale ambayo kwamba mtu anayefahamu kupitia maneno yangu. Mimi ni mas'ul kwa yale niliyoyasema. Kwa hivyo wewe kwanza kuwaradi masalaf eti warudi kushika msimamo huu wa Kiislamu wakati na kati ni ngumu, mustahil.
Ni ngumu, haiwezekani.
Kwa hivyo wewe fanya nini? Bainisha tu. Lakini eti kwa mfano kwamba kuna siku wewe utasema kwamba Mashia sio makafiri afu mawahabi watakuacha, hiyo siku haipo.
Wataenda kuulizwa.
Kwa hivyo hakuna haja ya kuwaradi.
Na kitu tuseme jambo kubwa ambalo sisi tunalifanya hapa, itikadi ya Wahabi kuwatoka kuamini mashia sio makafiri haiwezekani. Na kitu kingine kuamini kwamba watu wa
Kuaminisha pia mawahabi kwamba watu wasiokuwa wao ni Waislamu na wanaweza kuingia janna haiwezekani.
ni jana haiwezekani.
Naam. Kwa sababu janna wameizuia ni yao peke yao.
Pia ni wao kwamba wao kuamini mashia makafiri haitowezekana.
Naam.
Pia kuamini kwamba Waislamu wasiokuwa wao ni watu wameongoka, hilo haiwezekani.
Haiwezekani.
Sisi tunaongea na wale watu ambao bado hawajaathirika. Unajua tuseme Wahabi ni kama kansa vile.
Ni kansa, naam.
Kuna muda fulani kansa ikifikia ile stage mbaya, hata ufanyaje huwa haiponi.
Zile tiba wanazopewa kule ni za kupunguza nini maumivu ili kusogeza sogeza siku, lakini si tiba.
Maumivu tu. Tuseme katika kitu ambacho umma wa Kiislamu umeonjwa na ugonjwa baya ni kuletea kikundi cha Kiwahabi.
Fikra za kisalafi. Kwa hivyo watu ambao kwamba zile fikra tayari zishawajaa kwenye kichwa chao ni kama saratani tayari ishaenea mwili mzima. Kwa hivyo hawa kuwatibu haiwezekani.
Hata uongee vipi.
Kwa hivyo eti kusema kwamba sisi tuanze kupambana nao kwamba labda tumekuja kueleza halka kama hii, kwa sababu hata hii pia watairadi na iliyopita watairadi na itakayokuja watafanya. Kwa hivyo tukianza kushughulika kuziradi hizo, Sheikh, hakuna halka ya kielimu tutakayoifanya hapa.
Sisi tunaongea na wale watu ambao akili zao ziko uhuru, anaweza kwenda kufuatilia kile utakachomwambia.
Ziko huru. Naam.
Lakini hao wengine bana, hata kama watafuatilia uwezo kwanza hawawezi.
Kwanza kuelewa, yani unajua uelewa pia ni riziki. Huwa nawaambia vijana hapa, ilmu ni riziki, ufahamu ni riziki, kuelewa pia ni riziki, ni kisma kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu wanatofautiana katika uelewa.
Tumalizie kwa yale maneno yako bana ya kusema mawahabi wale walioingia kule ni kama roboti.
Naam.
Hata kama mchana ameambiwa ukifika asubuhi kila mtu utakayemsalimia za asubuhi, hata ikiwa mchana anaweza kukusalimia za asubuhi.
Mwambie za asubuhi, naam.
Tuseme ndo wako hivyo.
Ndio wako hivyo, yani wamefremiwa, wanapelekwa na remote control.
Sasa
Anaenda anauliza Sheikh fulani amesema hivi vipi, ni sawa? Ah, hiyo sio sawa, ni makosa. Ah, basi sawa Sheikh, ni makosa yale anayosema ni makosa. Anaanza kuzunguka sasa.
Wana kazi ngumu sana. Na sisi hatuwezi tukawasaidia.
Naam. Hatuwezi kuwasaidia.
Sisi tunaongea na wale watu ambao bado na wale ambao wanaweza wakaenda wakatafiti na wakafuatilia.
Kwa hivyo na hichi ndio kitu ambacho kama nataka watu wanielewe hivyo. Kwa hivyo kuna baadhi wananitumia pia, hata vijana wangu wanatumia clip, Sheikh, mradi huu. Naambia jamaa, sisi tuna manhaji yetu, hatuendi hivyo.
Tuseme sasa Shafi, nilichokuelewa kwamba ni watu unatengeneza watu ambao wanaweza kufuatilia wenyewe, si sio unamtengeneza mtu awe tegemezi katika mawazo.
Kutafiti. Hapana. Sisi hatutaki hicho kitu kabisa.
Yaani wewe unamuendesha
Hapana. Sisi hatutaki watu wa kuwapeleka na remote control. Tunataka watu ambao kwamba akishamsikiliza Sheikh Shafi amesema hivi, baada ya hapo anarudi anaanza kutafiti mwenyewe.
mwenyewe.
Kisha baada ya hapo sasa atafuata majibu ya tafiti yake. Akikuta aliyosema Shafi ni sawa kwenye tafiti yake, sawa, anaweza kufuata. Akiona si sawa aliyokuta Shafi kwenye tafiti kwenye nini, hakuna shida. Lakini ama mtu kutumia maneno yangu kama biashara au kama tangazo la kujibrand yeye au kupotosha maneno yetu, mara nyingine watumia maneno kwambia Sheikh fulani wa Kishia amesema katika kitabu fulani, hicho kitabu chenyewe ukirejelea hayapo haya maneno. Ushaona? Muulize chapa gani, ya mwaka gani, ukurasa gani, rejelea katika kitabu. Lakini mtu unajua sasa hivi kuna mambo haya ya AI. Mtu anaingia tu, eti Shia ni makafiri. AI anamwambia labda yeye Shia makafiri, kuna kitabu fulani. Maana AI ni mjanja, ni muongo kweli kweli. Anatunga kitabu pale pale. Anakuambia kuna kitabu fulani kimetungwa kinaitwa Hoho na Karoti. Katika kitabu kinaitwa Hoho na Karoti, mwenye kitabu cha Hoho na Karoti amesema hivi. Kwa hivyo naye ananukulu, anakuja anasema katika kitabu fulani cha Kishia, wakati hicho kitabu labda hakipo, au na hayo maneno pia aliyosema hayapo katika hicho kitabu. Mitandao hana kitabu chochote, kwa sababu ikiwa mtu vitabu vyetu vya Ahlus-Sunna hana, hivi vitabu vya Kishia atavipata uongo.
Ni uongo.
Kwa hivyo waingie kwenye Google anukulu, mwambie hebu tuletee kitabu hiki hapa cha Kishia cha fulani, kama ataweza iri.
Tumalize halaka yetu kwa kuchukua kwamba kila mtu Tafiti na afuatilie hizi darsa.
Kwa hivyo sisi hatuko hapa labda kuwalazimisha watu lazima wakubali. Mtu akimturadi lazima tumradi, yani yeye lazima akubali tu. La, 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 haiwezekani, wala hatuwezi hivyo, hatuwezi, hatuna uwezo huo. Naam.
Mpaka hapa inshallah tukome, tuseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Endelea kutufuatilia katika darsa zijazo, naamini utastafidi.